My sheep listen to my voice.
Kondoo wangu husikiliza sauti yangu.
Again.
Tena,
My sheep listen to my voice.
kondoo wangu huisikia sauti yangu,
I know them
nami nawajua,
and they follow me.
nao hunifuata.
Do you listen to the voice of Christ?
Je, wewe unaisikiliza sauti ya Kristo?
Wherever you are tuned in today,
Popote unaposikizia siku ya leo, swali langu kwako ni hili:
my question to you is this. Do you listen? Are you listening to the voice of Christ?
je, wewe unasikiliza sauti ya Kristo?
Church of Christ globally.
Kanisa la Kristo kote kote ulimwenguni.
What is the voice of Christ saying right now to the church, to the earth?
Je, sauti ya Kristo inasema nini sasa hivi kwa kanisa, kwa ulimwengu?
That we may see if you have listened.
Ili kwamba tupate kuona kama umesikiliza.
The voice of Christ right now globally
Sauti ya Kristo sasa hivi kote kote duniani inasema tubuni.
is saying, repent. Repent and turn away from sin.
Tubuni na mgeuke toka kwa dhambi, na muwe watakatifu, na mtembee katika uhaki,
And be holy. And walk in righteousness. For the coming of the Messiah has drawn nearer.
kwa maana kuja kwa Masia kumekaribia sana zaidi.
The kingdom of God is near.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent and prepare the way for the coming of the Messiah.
Tubuni na muandae njia kwa ajili ya kuja kwa Masia.
Have you really obeyed that voice?
Je, kwa kweli mmetii sauti hiyo?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
Because if you had obeyed,
Kwa sababu kama mngekuwa mmetii,
the type of revival you see happening in Kenya here would be replicated across every nation right now.
aina ya uvuvio ambayo mnaona ikitendeka hapa Kenya ingedhihirishwa kote kote kwenye mataifa ya ulimwengu sasa hivi.
Where cripples are getting up all over the land. At one decree when I stand here, it would be replicated globally. It would be the biggest revival flames in the history of creation.
Mahali ambapo viwete wanatembea kote kote kila mahali kwa amri moja tu, ninapoamrisha hapa, ingeonekana kila mahali kote kote katika kila taifa.